Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulillahi ajma'in radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mtazamaji wa Kishki TV na mwana darasa mwenzangu ambaye unaonifuatilia katika kitabu hiki cha ARBAUNA ANNAWAWI, tuliishia katika kipindi cha 35. Sasa tunaanza katika kipindi cha 36 tutakapoanzia fabai'un nafsahu famu'tiquha au mubiquha. Bado tupo katika hadithi ile ya 23 ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametueleza kwamba ni hadithi inayosimuliwa na Abu Malik Al-Harith ibn Asim Al-Ash'ari nisbatan ila qabilat min al-Yaman radiyallahu anhu. Mtume anasema fabai'u nafsahu, yupo yule ambaye anaiuza nafsi yake. Sheikh Uthaymeen akasema alghadi yabi'u nafsahu, wa maana yabi'u nafsahu ay yukallifuha bil'amali li'annahu idha kallafaha bil'amali at'aba nafsa faba'aha. Alghadi yabi'u nafsahu ni yule ambaye anayetembea kuiuza nafsi yake. Akasema wa maana yabi'u nafsa, maana kwamba anaiuza nafsi yake, annahu yukallifuha bil'amal, anailazimisha ile nafsi ifanye jambo, liannahu, kwa sababu yeye, idha kallafaha bil'amali, atakapoilazimisha ile nafsi ifanye jambo fulani, at'aba nafsa, atakuwa ameichosha ile nafsi, fabaaha, ile ndio maana yake atakuwa ameiuza. Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema yanqasimu haulai lbaatu ila qismain, hawa wanaouza nafsi zao wanagawika sehemu mbili, mu'tiqun wa mubiqun. Yupo yule ambaye anaipa huru nafsi yake, inatoka kule kwenye kifungo, na yupo ambaye nafsi yake anaiangamiza. Walihadha qal, ndio maana Mtume akasema famubiquha au mubiqu, famu'tiquha au mubiquha fayakunu bai'u linafsi i'taqan idha qama bitaati llah. Kwa ina maana kwamba yule ambaye anaiipa uhuru nafsi yake ni yule ambaye anayesimamia taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah katika sura ya pili aya 207, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhatillah, wapo baadhi ya waja wema wanaouza nafsi zao, wanauza maisha yao, wanauza wakati wao, biashara yao, majukumu yao, kazi zao, umashuhuri wao, ibtighaa mardhatillah, hali ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Yani mtu anaiuza nafsi yake. Sheikh akasema yashri nafsahu ay yabiu nafsahu ibtighaa mardhatillah, ni kwamba anaiuza nafsi yake kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. Akasema fahadha ibtighaa mardhatillah, fahadha alladhi baa nafsahu ibtighaa mardhatillah, huyu ndio yule ambaye ameiuza nafsi yake hali ya kutaka radhi za Allah. Waqama bitaatillah au waqama bitaatihi, na akasimama imara ama akaanza kumtii Allah. Qad a'taqaha min aladhabi wannar, atakuwa ameipa nafsi yake uhuru kutokana na adhabu na moto. Ina maana huyu mtu ambaye amesimamia yale anayoyataka Mwenyezi Mungu, ameiuza nafsi yake. Kwa sababu, kwa nini ameiuza nafsi yake? Ni kwamba ameiuza nafsi yake katika kusimamia sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema walladhi aubaqaha, Na yule ambaye aliyeangamiza nafsi yake ni yupi? Akasema huwa alladhi lam yaqum bi ta'ati llah, ni yule ambaye hakusimamia taa ya Allah. Haithu anda umrahu khusranan, amepoteza umri wake katika njia ya hasara. Fahadha mubiqun laha, huyu ameangamiza nafsi yake, muhlikun laha, yani hajawahi kusali, alikuwa na uwezo wa kwenda hija, hajawahi kwenda kuhiji, alikuwa anafanya biashara anafikia kiwango, hajawahi kufikiria hata kutoa zaka. Ameutumia ujana wake vibaya, ametumia madaraka vibaya, madaraka yake, ametumia umashuhuri wake vibaya, ameutumia utu uzima wake, uzee wake vibaya, ametumia neema ambazo alizokuwa amempa Allah vibaya, hakusimamia sheria za Mwenyezi Mungu, yani kila kitu amekitumia vibaya, kautumia umri wake kwa hasara. Fahadha mubiqun laha, huyu ameuangamiza. Akasema muhlikun laha. Sasa akasema Sheikh Uthaymeen, lamma qasama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an-nasa binisbati lilquran, Mtume alipowagawanya watu, aina ya watu kulingana na Quran, ila man yakunu alquranu hujjatun lahu, kwamba kuna yule ambaye Qur'an itakuwa ni mtetezi wake, wa man yakunu hujjatun alayhi, na kuna wale ambao Qur'ani itakwenda kuwasema na kutoa ushahidi kwamba hawakusimama imara. Dhakara, akataja Mtume anna al-amala aidan, kwamba hakika ya matendo vile vile kad yakunu ala al-insan wa kad yakunu lilinsan, kwamba yale matendo yanaweza yakamtetea mtu na yale yale matendo yake yatakuja kumsemea mtu. Fayakunu lilinsan idha kana amalan saliha, fayakunu lilinsani idha kana amalan saliha, yatakuwa yale matendo ni mtetezi itakapokuwa ana matendo mema.
Turudie hapo, moja, moja, mbili, tatu.
Fayakunu lilinsan, itakuwa kwa mwanadamu amalan saliha, itakuwa ni matendo yake mema ikiwa ameyasimamia vizuri. Wayakunu alaihi, na itakuwa yale matendo yake ni mzigo kwake, itakuwa ni adhabu kwake. Idha kana amalan sayyi'a, ikiwa yale matendo aliyoyafanya ni matendo mabaya. Wandhur ila hadha alhadith, Sheikh Uthaymin rahimahullah akasema, hebu angalia mfano wa hadithi hii. Kullu nnasi yaghdu fabai'un nafsahu, watu wote wanatembea, wapo katika mizunguko, yupo ambaye anaiuza nafsi yake. Akasema yatabayanu laka, katika kipande hiki cha hadithi kinakubainishia kwamba annal insana, kwamba hakika mwanadamu la budda an ya'mala, hapana budi ima afanye imma khairan au sharran, ima afanye kheri au shar. Sasa hapa Sheikh Uthaymin anakuja katika mafundisho yanayopatikana katika hadithi iliyotangulia 23. Akasema min fawaidi hadha alhadithi, miongoni mwa mafundisho yani tumejifunza nini katika hadithi hii? Kwanza, alhathu ala tuhuri alhissi walmanawi, tunasisitizwa Waislamu kuwa na tahara ya kihisi na kiamaana. Wajhu dhalika, maana yake ni nini? Mtume akasema at-tuhuru shatrul iman, kwamba tahara ni nusu ya iman. Sasa ile nusu yani ile tahara yenyewe yani ni tahara ya hisi. Fundisho la pili akasema anna al-imana yataba'adhu, kwamba iman inagawanyika, faba'dhuhu fi'lun wa ba'dhuhu tarkun, kwamba iman inagawanyika, sehemu ya iman inakuwa ni vitendo na sehemu ya iman inakuwa ni kuacha. Wa huwa kadhalika, nayo vile vile. Fundisho la tatu, fadilatu hamdillah, fadhila, thawabu anazozipata mtu kwa kusema alhamdulillah, haithu qal, ni pale Mtume aliposema innaha tamlaul mizan. Unaposema uradi huu alhamdulillah, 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 kwa kuamini na kutarajia na kuwa na uhakika kwamba hichi ninachokisema ama maneno hayo ninayosema napata thawabu, basi unakuwa unapata fadhila kubwa sana. Fundisho la nne katika hadithi hii, ithbatul mizan. Hadithi hii imetuthibitishia kwamba mizani ya kuwapima wanadamu matendo yao mema au mabaya ipo.
Walmizan jaa dhikruhu fi lquran iddat marrat, Qurani yani neno mizani katika Qurani limetajwa mara nyingi. Jaa dhikruhu majmuan wa dhikruhu mufradan. Kuna sehemu katika Qurani imetajwa kiujumla na kuna sehemu katika Qurani mizani imetajwa kama mufrad, kwamba ni kitu kimoja. Qala Allah wanadhau lmawazina alqisti, hapa imetajwa kwa jamu, tutaiweka mizani, tutaweka mizani za uadilifu liyaumi alqiyama, kwa ajili ya siku ya Kiyama. Na ikatajwa mizani kwa njia ya mufrad katika Quran, Suratul Qari'a aya ya 6, Allah anasema fa amma man thaqulat mawazinuhu, ama yule ambaye mizani yake itakuwa imekuwa ni nzito kwa sababu ya matendo yake mema. Wajaa dhikruhu fi sunnati sariha, lakini mizani imekuja imetajwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, imetajwa wazi. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, hadithi anaisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhuma, Mtume anasema kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fi lmizan habibatani ila rrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, rawahu al-Bukhari wa Muslimun fi sahihihima. Mtume anasema kalimatani, maneno mawili, kalimatani, nyiradi mbili, kalimatani, dhikri mbili, khafifatani, ni nyepesi sana kuzisoma, kuzitamka, ala lisani, kwenye ulimi, subhanallahi wa bihamdihi. Lakini thaqilatani fil mizan, maneno haya mawili, nyiradi hizi mbili, dhikri hizi mbili, thaqilatani fil mizan, ni nzito sana katika mizani thawabu zake. Yani mizani yenyewe itakuwa inadidimia ikiwekwa fadhila za hizi nyirani mbili. Habibatani ila rahman, maneno haya mawili yanapendeza kwa Mwenyezi Mungu, yani Allah anayapenda haya maneno, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, anayapenda sana. Ina maana kama Mwenyezi Mungu anayapenda haya maneno, hata yule anayoyasema yale maneno anakuwa ni kipenzi cha Allah. Mtume akasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Huu ni uradi, ndugu yangu mtazamaji wa Kishki TV online, popote pale utakapokuwa, jitahidi kufuatilia sana. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ina maana ule mizani inazidi kuemewa, inazidiwa, na haitopasuka na haitokatika na haitovunjika, haitodidimia, lakini inapata uzito mkubwa sana, lakini inakuwa katika uwezo wa Mwenyezi Mungu, haiwezi kuyumba kwa sababu ya uradi wako. Mbili tu, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ni uradi mwepesi sana ambapo kuutamka katika ulimi wako ndugu yangu Muislamu. Hadithi katika Sahih Bukhari hadithi 6406 na katika Sahih Muslim hadithi 2694. Sasa hapa tunapata mafundisho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha kwamba siku ya Kiyama tutakwenda kulipwa na tutashuhudia mizan vile itakavyokuwa. Sasa hapa fundisho lingine ni la saba, alhathu ala sadaqa, tunasisitizwa kutoa sadaqa. Liqaulihi, kwa ushahidi wake Mtume aliposema as-sadaqatu burhanun, sadaka ni alama ya ukomavu wa imani yako. Kwa hiyo tunafundishwa kutoa sadaqa. Fundisho la nane, anna badhla almahbubu yadullu ala sidqi albadhili walmahbubu alladhi yubdhalu fi sadaqa huwa almal. Ya salam. Mafundisho tunayapata anna badhla almahbub, hakika kukitoa sadaka kile unachokipenda, kile unachokipenda sana. Kinachopendwa duniani nini? Hela. Hela. Chukua mfano, mpelekee mtu sadaka, mnunulie mchele, sukari, Mwambie bwana utakwenda kula na watoto nyumbani. Halafu huyu umpe shilingi 20,000. Huyu unayempa mchele na sukari, unayempa na 20,000, nani ambaye atatabasamu? Tabasamu ya kutoka kifuani na hapa ni yule mpa hela. Hela. Ndio maana kuna daladala moja imeandikwa hela haina shekhe. Ina maana hata shekhe ana mind hela. Msikie ndugu zangu watazamaji wa Kishki TV, hata shekhe ana mind hela, sio shekhe tu, hata wewe ulioko kwenye mitandao sasa hivi unaonifuatilia unapenda hela. Acha wewe, hata viongozi wote duniani hawa wanapenda hela. Ndio maana wakati mwingine wengine wanakuwa na maneno dhidi ya viongozi wenzao, wanaosema vibaya, wanawachukia. Ni sababu ya nini? Hela. Kwa hiyo hela ni nzuri, hela ni tamu. Utamu wa hela uishi, na utamu wa hela ili uishe ni mtu kufa. Lakini kwa muda ambao bado upo hai, hela ni tamu, inapendeza na inavutia na inashawishi. Fundisho lingine tunalolipata la 9, akaja akasema Sheikh akasema anna badhla almahbub yadullu ala sidq albadhil, hakika kukitoa kitu kinachopendwa, kinachopendeka ni ishara ya kwamba huyu mtoaji ana imani ya kweli. Sasa kama ana imani ya kweli, akasema walmahbubu alladhi yubdhalu fi sadaqa, na kitu kinachopendwa kinachotolewa katika sadaka, huwa almalu, ni mali, hela. Panga foleni, waambie jamani, kaeni hapa, kila mtu atapata 20,000 20. Na foleni ile ya kule kila mtu atapata kilo 5 unga, kilo 5 sukari, kilo 5 mchele. Angalia foleni itakayojaa watu kwenye hela. Fundisho lingine tunalolipata ambalo ni la 9, Sheikh Uthaymeen akasema alhathu ala sabri, tunasisitizwa kuwa na subra, wa annahu diya, na subra ni mwanga, wa in kana fihi shay'un min alhararati, hata kama katika huo, yani huo mwanga kuna sehemu ya joto sawa, lakinahu diyaun, lakini ni mwanga, wa nurun, na ni nuru, liqaulihi wasabru diyaun, na subra ni mwanga. Fundisho la 10, anna hamila alquran, hakika yule aliyeisoma Quran, anayeipenda Quran, anayejua Quran na kuifanyia kazi, imma ghanimun wa imma gharimun, ima atapata faida ama atapata hasara. Walaisa hunaka martabatun la lahu wala alaihi, hakuna daraja ambayo si yake ni ya huku au imma lilinsan wa imma ala linsan, ima ile hasara itakuwa ni ya huyu ama itakuwa ni huyu. Akasema Sheikh Uthaymeen, wayatafarra'u ala hadhihi alfaida, inapatikana katika faida hii ya 10 faida nyingine akasema annahu an yuhasaba al-insan, an yuhasiba al-insanu nafsahu, inatakiwa mtu ajihesabu yeye mwenyewe. Hal amila bil Quran, je, amepata kuitumia Qur'ani, kuitumikia Qur'an? Fayakunu hujjatan lahu, ipate kuwa hoja ya kumtetea, au la, ama itakuwa ni dhidi yake. Fayakunu hujjatun alayhi, na itakuwa ni hoja dhidi yake kama hakuitumikia Qur'an, hakuifanyia kazi Qur'an, hakuithamini Qur'an. Falyastatib, basi ajilaumu mwenyewe. Fundisho la 11, adhamatul Qur'an, utukufu wa Qur'an, wa annahu lan yadhi'a hakadha suda, fadhila za Qur'an hazipotei bure, bal imma lilinsan wa imma ala linsan, fadhila za Qur'an ima zitamsaidia mtu ama itakuwa ni hasara kwa mtu. Fundisho la 12, bayanu halu nnas. Hadithi imetuonyeshea, imetufundisha watu watakavyokuwa siku ya Kiyama. Wa anna kulla nnas ya'maluna min as-sabah, kwamba watu wanafanya kazi kuanzia asubuhi. Wa annahum yabi'una anfusahum, wanaziuza nafsi zao.
Faman baaha biamalin salihin faqad a'taqaha, yule ambaye ameiuza nafsi yake kuanzia asubuhi mpaka anakwenda kulala kwa matendo mema atakuwa ameipa uhuru. Waman baaha biamalin sayyi'in, lakini atakayeiuza nafsi yake kwa matendo mabaya, faqad aubaqaha, atakuwa ameiangamiza. Fundisho la 13 na la mwisho, anna alhurriyata alhaqiqiyya hiya alqiyamu bitaati llah, uhuru wa kweli. Kwa lugha nyingine wanasema demokrasia. Yani uhuru, yani ukitaka kujijua kwamba wewe ni uko huru hasa duniani ni kusimamia taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaisa itlaqu linsani nafsahu, si mtu kujiachia mwenyewe, liyamala kulla shay, kila kitu atakachokiona anafanya. Yani anasema kullu shay'in, kulla shay'in arada, anachotaka anasema hebu nipo free, nafanya ninachotaka. Hapana. Qala Ibn al-Qayyim fi an-Nuniyya, Ibn al-Qayyim fi an-Nuniyya anasema harabu min ar-riqi alladhi khuliqu lahu wabulu biriqi an-nafsi wash-shaytani. La ilaha illa Allah, rahimahullah. Ibn al-Qayyim katika Nuniya anasema harabu min ar-riqi alladhi khuliqu lahu, wanadamu wameukimbia utumwa ambao walikuwa wameumbiwa, ambao ni ibada. Wabulu biriqi nafsi washaitan, na wakapewa mtihani wakajiingiza katika utumwa wa nafsi kuyafanya inayoyataka mabaya, wa shaitan, wakawa watumwa wa shaitan. Kwa hiyo mtu anapofanya maasi yeye ni mtumwa wa shaitan, anapofanya maasi ni mtumwa wa shaitan. Sasa Sheikh Uthaymeen rahimahullah anasema fakullu insan yafirru min ibadati llah, kila mtu anayekimbia kutoka akaiacha ibada ya Mwenyezi Mungu, fa innahu sayabqa fi riqi shaitan, huyu atabakia katika utumwa wa shaitan. Kwa hiyo unaacha kusali, wewe ni mtumwa wa shaitan. Unatembea uchi mwanamke, wewe ni mtumishi wa shaitan, mfanyakazi wa shaitan. Mtoto wa kiume unavaa bangili, ni mtumwa wa shaitan. Mtoto wa kiume unavaa hereni. Jana usiku saa 3 usiku, tarehe ngapi ile? Tarehe 6 mwezi huu wa 10 2021, nakutana na mtoto wa kiume. Kwanza amevaa bukta, ipo kwenye magoti, alafu imembana, afu amevaa hereni za kutoboa masikio. Amevaa hereni za kutoboa masikio mtoto yule, mtoto wa kiume. Mimi nika namwangalia, je, ana matikiti hapa? Je, ana maepo? Nikawa naangalia hana maepo, lakini akawa katoboa sikio. Nikasema huu mtoto urojo au papai? Inawezekana papai hili. Mtoto wa kiume wa Kiislamu, jitambueni, msigeuzwe mapapai. Si sahihi. Ukiwa papai ukawa ndizi, mwanangu, unakuwa hovyo, waoza tu wewe. Acheni hizo, kuweni watoto wa kiume, jitambueni. Allah awe shahidi, nimefikisha ujumbe. Tumeishia hapa leo, kwa sasa hivi ndio tumemaliza sehemu yetu ya 36 mpaka tutakapokutana tena inshallah katika kipindi chetu cha 37 tutakuwa katika hadithi ya 24. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kishki TV, nuru ya dini yako.